Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, kokote kule unakotupata ewe mtazamaji. Mungu apewe sifa. Hapa ni AOG Universe Your Information Warehouse, tukikuletea makala yetu ya leo. Na leo tunajifunza kuhusu majina tofauti ya Mungu. Watu wanamuita Mungu kutumia majina tofauti. Wengine wanasema Jehovah Nissi, wengine Jehovah Jire, wengine Jehova Shammah, El Shaddai. Leo tunataka kujifunza tujue ya kwamba haya majina yanamaanisha nini. Okay, jina la kwanza ambalo Mungu huitwa ni El Eloah. El Eloah ni jina linalomaanisha kwamba Mungu mwenye nguvu maarufu, kama vile imeonyeshwa katika Zaburi sura ya 139 mstari wa 19. Kisha kuna jina Elohim linalomaanisha Mungu muumba mwenye nguvu, kama vile imeonyeshwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu akiumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Jina lingine analoitwa Mungu ni El Shaddai. El Shaddai ni jina linalomaanisha Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu wa Yakobo, kama vile imeonyeshwa katika Luka 1:48 au Zaburi 132 mstari wa pili. Kisha tuko na jina Adonai ama Yahwe, jina ambalo linamaanisha Bwana wangu ama Bwana, kama vile imeonyeshwa katika kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa 4 na Mwanzo 18:12. Bado pia tuko na jina lingine linaloitwa Jehovah Jire ambalo wengi tunalifahamu kwa nyimbo na maombi. Jehovah Jire ni jina la Mungu linalomaanisha Bwana atatoa ama atapeana, kama vile imeonyeshwa katika Mathayo 6:31 hadi 32. Kisha tuko na jina Jehova Rafa linalomaanisha Bwana anayeponya. Hii imeonyeshwa kwenye Yeremia sura ya 33 mstari wa 6 na sura ya 17 mstari wa 14 na Kutoka 15:26. Basi pia tuko na jina lingine la Mungu ambalo wengi tunalitumia sana kwa maombi na katika nyimbo, Jehovah Nissi, ambalo linamaanisha Bwana bendera yetu. Imeonyeshwa katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa 15. Pia tunalipata jina lingine analoitwa Mungu Jehova Mkadesh, jina ambalo hatujalifahamu wengi, namaanisha Bwana atakasaye, hufanya mtakatifu, kama vile imeonyeshwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 8. Pia tuko na jina lingine Jehova Shalom. Tunalifahamu hili jina la amani, linamaanisha Bwana amani yetu. Imeonyeshwa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24. Kweli Bwana ni Mungu wenye amani sana. Tunapomtumainia yeye huleta amani. Pia kuna jina lingine Jehova Elohim ama Elohim, kama venye watu hutamka vitofauti, inamaanisha Bwana Mungu. Jina hili linapatikana katika kitabu cha Zaburi 59 verse number 5. Pia kuna jina lingine analoitwa Mungu Jehova Isidkenu. Isidkenu, jina ambalo hatulifahamu wengi, inamaanisha Bwana haki yetu, na limeashiriwa katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 16. Next tunalipata jina ambalo linaitwa Jehova Rohi, kumaanisha Bwana mchungaji wetu. Jina hili limepatikana katika kitabu cha Zaburi 23 verse 1, nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tunafahamu hicho kifungu. Bado pia tuko na jina lingine linajulikana kama Jehova Shammah. Tunalijua wakati tunaomba na tukiabudu, namaanisha Bwana yuko hapo. Jina hili linapatikana kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 48 mstari wa 35. Pia tunalipata jina jingine zuri sana, jina Jehovah Sabaoth. Sabaoth linamaanisha Bwana wa majeshi. Jina hili limeashiriwa kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 46 mstari wa 7 na Isaya 1 mstari wa 24. Pia tunalipata jina jingine la Mungu El Elyon. El Elyon ni jina la Mungu linalomaanisha aliye juu zaidi. Limeashiriwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 19. Mungu aliye juu zaidi azidi kupewa sifa. Pia kuna jina lingine zuri sana la Mungu linamaanisha El Roi. El Roi linamaanisha Mungu wa kuona, the God who sees. Anaona kila kitu kila wakati. Mwanzo 16:13. Pia kuna jina El Olam.
Labda hujawahi kulisikia. Jina hili linamaanisha Mungu wa milele, yani El Olam. Zaburi sura ya 90 mstari wa kwanza hadi wa 3. Okay, pia tunalipata jina El Gibor ama El Gibo. El Gibo linamaanisha Mungu mwenye nguvu. Jina hili linapatikana kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Okay, Mungu ni mwenye nguvu, halemewi na chochote. Ametenda miujiza, tumeona, tumesikia na bado anatenda saa hizi. Ubarikiwe sana. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe.